Yes, ujambo na karibu Mwanazuma Online TV, sehemu hii ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Lakini kubwa zaidi ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo pia bado nafasi ya kufanya hivyo uko nayo, ili nawe uweze kujumuika nasi na kuwa sehemu ya familia hii ya Zoomer Online TV na tuweze kukusogezea taarifa zetu zote ambazo zinaweza kujiri kila kona. Hapa niko na story kubwa mbili, ambapo story kubwa zaidi ni kuhusiana na pingamizi kubwa ambalo amewekewa mchezaji wa Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Bernard Morison. Lakini pia niko na story ambayo inamhusisha msemaji Haji Sunday Manara, namna ambavyo ameweza kufunguka kuhusiana na baadhi ya wachezaji wa Simba, lakini pia ameweza kuzungumzia ama ameweza kusema namna ambavyo Yanga imekuwa ikizungumza mara kwa mara kuhusiana na wachezaji wao wa klabu ya Simba Sports Club. Karibu sana mwanamichezo, tuweze kujumuika pamoja na tuweze kupeana taarifa zote hizi ambazo zimesogea katika meza yetu ya Zoomer Online TV. Tuanze na habari hii ambayo inamhusisha Bernard Morison ambaye alisajiliwa na Simba baada ya kesi yake na Yanga kuweza kuamuliwa na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya Tff kuwa mkataba walionao ulikuwa na mapungufu, jambo ambalo Yanga hawakuridhika nalo na walishazungumza na kusema kwamba watachukua hatua ili kuona namna ambavyo wanaweza kumrejesha Bernard Morison kama mchezaji wao halali ambaye alikuwa na mkataba wa miaka miwili katika klabu hiyo. Lakini pia ikumbukwe katika wiki ya mwananchi, wiki ambayo iliunganisha wananchi ama mashabiki wa klabu ya Yanga, Morison aliweza kutajwa pia katika kikosi cha Young Africa kwamba ni mchezaji halali ambaye anapaswa kukichezea ama kukipiga katika klabu ya Young Africa. Sasa kuna jambo jipya ambalo limeweza ku happen kwamba Yanga imeweza kutinga katika ofisi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Tff ili kumwekea pingamizi winga huyo wa Simba ambaye alikuwa mchezaji wao, ambaye hapa tunamzungumzia Bernard Morison. Na ikumbukwe kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara inaanza rasmi leo. Sasa pingamizi hili ambalo limewekwa linakaa vipi ama linakuwa katika mfumo gani? Morison aliweza kusajiliwa na Simba baada ya kesi yake na Yanga kuweza kuamuliwa na kamati ya sheria, lakini pia maamuzi yakaweza kutolewa kwamba Bernard Morison aende kwenye timu yoyote ambayo yeye atakuwa anahitaji, kwa sababu amekuwa ni mchezaji huru, ni baada ya mkataba wake kuonekana kwamba una baadhi ya mapungufu. Sasa kaimu katibu mkuu wa Yanga Simon Patrick amesema tayari wamepeleka pingamizi kuhusu mchezaji huyo, hivyo wanasubiri maoni ama wasubiri majibu kutoka Tff. Hapa namnukuu, anasema tumemwekea pingamizi Morison ambaye ameonekana kwenye usajili wa Simba wakati bado ni mchezaji wetu na yupo katika kikosi chetu cha msimu ujao, alisema kwa ufupi Bwana Simon. Lakini pia ikumbukwe kwamba Bernard Morison aliwahi kutambulishwa na klabu ya Young Africa na sasa anaendelea kutambulishwa katika kikosi cha Young Africa. Hata hivyo, mkurugenzi wa mashindano wa Tff Salum Madadi amesema uamuzi wa mapingamizi yote yaliyowasilishwa kwenye shirikisho hilo utatolewa leo. Hivyo uamuzi utatolewa kuhusiana na swala zima la yale mapendekezo, lakini pia yale malalamiko ambayo yalipelekwa katika Tff, basi yataweza kuzungumzwa ama yataweza kutolewa maamuzi yao rasmi na yatawekwa wazi. Lakini pia anamnukuu hapa Bwana Salum Madadi anasema uamuzi wa mapingamizi yote utatolewa, hivyo kama Yanga walileta pingamizi na likaonekana lina mashiko, basi mchezaji huyo atazuiliwa, ila likionekana halina mashiko ataendelea kucheza. Aliweza kubainisha hivyo huyu Madadi. Lakini pia ikumbukwe mtazamaji wa Zoomer Online TV, Morison ameingiza vitani klabu hizo mbili kongwe baada ya kukana kusaini mkataba mpya na Yanga, hivyo kuamua kutimkia Simba msimu huu na kuifanya klabu hiyo yenye maskani yake Jangwani kukimbilia mahakama ya usuluhishi wa masuala ya kimichezo. Lakini pia kitendo cha Morison kusaini Simba kiliwaibua Yanga ambao walipinga jambo hilo kwa madai kuwa bado walikuwa na mkataba na mchezaji huyo hadi mwaka 2020. Morison mwenyewe aliwahi kukaririwa akisema kuwa kuhama kwake Yanga kwenda Simba ni sehemu ya mpira, hivyo Hafikiri kama mashabiki wa klabu yake ya zamani watamuona kuwa ni mtu mbaya. Hivyo ndivyo ambavyo imeweza kuwa kwa upande wa Bernard Morison. Hivyo wasiwasi mkubwa ni kwamba endapo TFF wataona kwamba malalamiko ya Young Africa kuwa ni yana mashiko, basi je, Morison atazuiliwa kukipiga leo hii katika mechi ambayo itawakutanisha Simba pamoja na EF ya kule Mbeya? Lakini kama pia itaonekana kwamba Morison bado yuko sahihi ama maamuzi yale yaliyotolewa hayana mapungufu yoyote, je, Morison ataendelea kukipiga katika klabu ya Simba Sports Club? Zoomer Online TV tutaendelea kukusogezea taarifa hiyo kadiri ambavyo inaendelea kutufikia. Sasa tuangalie taarifa ambayo inamhusisha Haji Sunday Manara. Huyu ni msemaji mkuu ama msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ameweza kufunguka kuhusiana na baadhi ya wachezaji kama 9 ama 10 hivi ambao walikuwa wamehusishwa sana sana na klabu ya Young Africa. Sasa ameweza kuposti na wadau pia wameweza kutoa maoni yao mbalimbali. Ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na akaandika akasema, Chama anakuja Yanga, akaweka emoji. Akaandika pia Kanda anakuja Yanga, akaweka tena emoji. Shibob anakuja Yanga, akaweka tena emoji. Morison mchezaji halali wa Yanga, akaweka emoji. Alafu akaandika Miquissone harudi tena Simba, Wawa harudi tena Simba, Fraga kaomba kuondoka Simba, Kagere kapigana na kocha, Mugalu harudi tena Simba. Zote hizi amekuwa akiziandika, lakini pia amekuwa akiweka emoji za kuonyesha zikiwa zinacheka kama sio kuhuzunika. Lakini pia mwisho akamalizia akasema tunasubiri kesho watakuja na nini. Hivyo ndivyo ambavyo Haji Sunday Manara ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram, lakini wadau mbalimbali pia wameweza kutiririka kuhusiana na hilo ambalo ameweza kuliposti msemaji huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia miongoni mwa mashabiki ambao wameweza ku comment, maana Sande aliuliza, Haji Sunday Manara aliuliza kwamba ni jambo gani jipya ambalo linakuja. Kuna huyu anaitwa Abdallah Binamir amesema kesho habari ambayo itakuwepo ni Simba ya mtimua Haji Sunday Manara. Hivyo ndivyo alivyoandika. Lakini pia mwingine amesema, huyu anaitwa Mbendenga Omi amesema Mwarabu wa Nguruka katika ubora wake. Hivyo ndivyo alivyoandika. Aha. Haya, huyu anaitwa Mr Positive 77 Yakubu 2:14 anasema ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Hivyo ndivyo alivyoandika. Mashabiki hawa kila mmoja ana mihemko yake, lakini huyu anasema Swaibu Abdul 92 anasema kesho watakuja eti Simba imesusia mechi na Ihefu. Akaweka emoji za kucheka alafu akasema maana utopolo bana, Simba inawanyima usingizi. Hivyo ndivyo ambavyo amesema Swaib. Lakini pia Hamisi Honza akasema hiyo ya Kagere hiyo inasemekana ulitoa povu balaa. Mimi nilisoma posti ya Privaldo 2. Aha, ndivyo alivyoandika. Lakini pia huyu anaitwa Mpa 5893 na bado mbona tutakuwa mabingwa Simba miaka 10 ijayo. Ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Lakini pia huyu anaitwa Rali Bwaila ameandika tu boss. Huyu ni mchezaji huyu, lakini hatuamini kama hii ni akaunti yake original, lakini ameandika pale boss hivyo. Lakini pia huyu anaitwa Imagairo TZ, kuna mtu anateseka kule Simba Arena, kila dakika anaposti mafumbo, mwandishi alijikita mitandaoni. Hivyo ndivyo ambavyo wadau wa Simba wamekuwa wakizungumza baada ya Haji Sunday Manara kuweza kutaja visa ambavyo vimekuwa vikisikika mara kwa mara kwenye vyombo mbalimbali, lakini pia kwenye mitandao kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wametajwa hawatarejea tena katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, wengine wakitajwa kuomba kuondoka, lakini wengine pia wakitajwa kwamba sio wachezaji halali wa klabu ya Simba Sports Club.
Mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni kushukuru kwa kuchukua time yako kuweza kuwa nami, lakini pia kubwa zaidi ni kushukuru ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka. Lakini kubwa zaidi, wewe ambaye hujafanya hivyo, una uwezo wa kufanya hivyo ili kuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV na wewe uendelee kupata taarifa zetu. Kubwa sisi ni kukuletea taarifa, kubwa wewe ni kuweza kutizama habari zetu mbalimbali ambazo tunaziweka. Nikushukuru kwa muda wako, kuwa na wakati mwema.